Nyumbani Kwanza.
Mheshimiwa Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nayo inakabiliwa na changamoto kubwa ya nguvu kazi katika sekta ya afya. Changamoto hii inazidi kuwa kubwa kutokana na uwekezaji mkubwa wa miundombinu ya afya tulioifanya kwa kujenga jumla ya hospitali 10 za wilaya Unguja na Pemba na kujenga hospitali kubwa ya mkoa wa Mjini Magharibi ya Lumumba yenye uwezo wa kulaza wagonjwa 208 kwa wakati mmoja na kutoa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi. Aidha, tunatarajia kujenga hospitali ya rufaa ya Binguni itakayokuwa na vitanda 600 hivi karibuni. Uwekezaji huu una athari katika mipango ya nguvu kazi ya afya, lakini ni uwekezaji ambao usingeweza kusubiri na ilitulazimu tuufanye. Hivyo tunajielekeza sasa katika masuala ya nguvu kazi ya afya. Tumeshatoa ajira mpya 1050 za watumishi wa afya. Wakati huo huo tunamalizia kutathmini aina na idadi ya watumishi wa afya wote waliopo kuanzia ngazi ya afya ya msingi hadi hospitali ya ngazi za juu ili kuweza kuandaa mikakati madhubuti ya kuziba mapengo yaliyopo kwa idadi na aina ya kada na kulingana na aina ya huduma ya afya inayohitajika. Aidha, katika mkataba wa ujenzi wa hospitali ya Binguni ambayo itajengwa kwa mkopo nafuu kutoka Jamhuri ya Korea, tumejumuisha pia katika mkopo huo mafunzo kwa watumishi wa kada ya afya. Kwa hakika uongozi wako na juhudi zako katika kutatua changamoto ya upungufu wa nguvu kazi katika sekta ya afya ni jambo linalotutia moyo sana. Tunaona na tunavutiwa na jitihada unazochukua za kuongeza udahili wa wanafunzi wanaosomea kada ya afya, kufungua na kuongeza ajira za watumishi wa kada ya afya, kuanzisha mfuko wa ufadhili wa Samia, yani Samia Scholarship, na ujenzi wa shule bobezi za sekondari za sayansi kwa wasichana kila mkoa. Kutokana na jitihada zako hizo, tunapata matumaini makubwa kuwa miaka michache ijayo changamoto ya nguvu kazi katika sekta ya afya itatatuliwa kwa kiasi kikubwa. Sisi katika taasisi ya Benjamin Mkapa, kwetu hii ni ajenda ya kudumu. Nitumie fursa hii kukuhakikishia kwamba taasisi ya Mkapa itaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuandaa nguvu kazi, kuiendeleza, kuboresha mifumo na kuchangia nguvu kazi hiyo kupitia programu ya Mkapa Fellows tulionayo.